Emergency. Kwa hiyo kutoka mwezi huu mpaka sasa bado najiandaa, niko vizuri na hakika nitafanya vizuri.
Mpinzani wako anasema ulimkimbia.
Hapana, sikumkimbia, nilipata ajali na iko wazi, ipo mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Nilipata habari ajali, kila mtu anafahamu, hata yeye anafahamu. Yeah.
Tutegemee KO.
Tegemee KO, mpinzani akizembea atapigwa KO. Yeah, tumemwandalia KO. Kwa hiyo akizembea atapata KO. Yeah.
Neno lako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Shukrani sana, tunashukuru kwa kuwa serikali ya awamu yake imekuwa ni serikali ambayo inatujali na sisi wana michezo, hususan na sisi mabondia. Kwa hiyo tunashukuru, tunaomba endelee kuwa na mchango huo, na hasa kwa sisi wanawake kama yeye aendelee kutupa support sana, kwa sababu sisi wanawake kwa nchi yetu, I mean tamaduni, watu wanaamini kwamba mwanamke hawezi kufanya boxing. Kwa hiyo tunahitaji support na tunahitaji watu wapewe uelewa, waone kama mchezo ni wa kawaida na sisi ni watu wa kawaida.
Shukrani. Kuitwa bondia mrembo na wazungumziaje urembo wako?
Hili jina nilipewa na mashabiki, kwa hiyo iko hivyo na ni hivyo, ni bondia mrembo, mimi ni mwanamke, mwanamke lazima uwe mrembo. Kwa hiyo hamna shida kwenye hilo. Yeah. Haiwezi kunikata kwa sababu najua mimi ni mrembo, haiwezi kunikata. Yeah. Mimi ni pesa, wewe unaonaje?
Umetoa na miwani kabisa.
Yeah.
Ukiangalia miaka 3-4 ijayo unajiona wapi kwa binti mrembo kabisa, unajionaje? Unaendelea kupingwa hivi?
Najiona mbali kimchezo na nadhani kwa miaka hiyo nitakuwa ni kimataifa, sio kitaifa tena. Kwa hiyo najiona mbali kwenye mchezo. Yeah. Yeah. Kawaida mimi ni mwanamke, nipo kwenye mahusiano, mwanamke ni mtu mzima.
Shemeji yetu amekuja hapa.
Yeah, amekuja.
Wapi?
Hiyo ni personal, mambo personal. Personal. Yeah, ana support. Yeah.
Shukrani.
Nishasema toka mwanzo nilipata ajali. Yeah, nilipata ajali, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kurecover. Kwa hiyo sasa hivi niko sawa, naendelea na Azam hawakuwepo pia. Pia ndio maana mlikuwa mtuone. Wamerudi, kwa hiyo tuko sawa.
Mshikaji wako sana ni Mokingi, si ndio? Au ni bondia gani kwa wanaume?
Brother yangu Ibrahim Classic.
Ibra Kassim huwa anakujenga namna gani ya kukua hapo baadaye?
Ni ndugu yangu kwa. Yeah, niko naye mazoezini, tuko kambi moja kwa Kinyogoli, najifunza vingi kupitia yeye.